Karibuni katika uchambuzi huu mfupi wa kijasusi kuhusiana na tukio lililotokea jana ambapo Halima Mdee, huyu mbunge mmoja kati ya wabunge 18, mmoja kati ya wabunge 19 wa VitiMaalum wa Chadema, aliitisha mkutano wa waandishi wa habari akiwa pamoja na wabunge hao, ambapo pamoja na mambo mengine aliongelea kutimuliwa kwao kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kukurudisha nyuma kidogo ni kwamba kuna orodha ya watu 19 iliyopelekea watu hao kuapishwa, kutangazwa. Kwanza orodha hiyo ilitangazwa siku hiyo hiyo na siku hiyo wakaapishwa. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikaeleza kwamba hakijawahi kupendekeza majina 19, hakijawahi kupendekeza majina yoyote kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu VitiMaalum. Lakini katika kipindi cha kuapa siku ambao hawa wabunge wa VitiMaalum 19 walipokuwa wanaapishwa, Halima Mdee alinukuliwa akisema kwamba ye wanafanya hivi kwa ridhaa waliopewa na Chadema, ridhaa waliopewa na Mheshimiwa Mbowe, kwa kumaanisha kwamba uteuzi huo umefanyika kwa kufuata kanuni na taratibu husika. Lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali naye akaingilia kati kuonekana kutetea mchakato uliopelekea uteuzi wa hao wabunge wa VitiMaalum 19. Kadhalika Tume ya Taifa ya Uchaguzi nayo ikaweka hadharani barua zinazodaiwa kuwa ziliandikwa na Chadema kuwasilisha majina hayo. Kwa hiyo hatua zilizofuatia baada ya kuapishwa huko ni kwamba katibu mkuu wa Chadema John Mnyika aliitisha mkutano wa waandishi wa habari, akaeleza kwamba yeye ndio hasa kama mtu mwenye dhamana ya kuwasilisha majina hakufanya hivyo. Kwa hiyo majina hayo yaliyowasilishwa huko Tume ya Taifa ya Uchaguzi hayakuwasilishwa na yeye, kwa hiyo ni majina feki. Baada ya hapo akaeleza kwamba katika kuhitimisha press conference hiyo akaeleza kwamba chama hicho kitafanya kikao cha kamati kuu na kuamua hatma ya hao wanachama wake 19. Baadaye mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe aliitisha naye mkutano wa waandishi wa habari baada ya kikao cha kamati kuu na kutoa maelezo kwamba chama hicho kimeamua kuwafukuza wanachama wake hao 19, na pamoja na kuwafukuza lakini kinatoa fursa kwa wanachama hao kuomba msamaha au kama hawatoridhika na maamuzi hayo wanaweza kuchukua hatua nyingine za kisheria. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyokuwa. Sasa mkutano huo wa jana ulitarajiwa, kulikuwa na tetesi tetesi huko mtandaoni kwamba sijui kuna Halima Mdee na wenzie watasema sijui kama Mbowe alikuwa anataka kuwaingiza mahawara zake, walikuwa wanataka kwamba wangeongea kuonyesha mapungufu ya Chadema, lakini haikuwa hivyo. Mimi binafsi nadhani kitu kimoja ambacho labda pengine cha kuonekana zaidi katika matukio yote haya, na pengine hakikuanzia kwenye matukio haya, kimeanzia kwa Tundu Lissu. Tundu Lissu alimwagiwa rundo la risasi. Kuna watu waliopanga kumuua, na tetesi zinasema waliotaka kumuua ni watu waliotumwa na serikali, maana serikali haijachukua hatua yoyote kuhusiana na tukio hilo. Lakini licha ya unyama alofanyiwa, hata mara moja Tundu Lissu hajawahi kutumia lugha isiyo kistaarabu katika kuongelea masuala mbalimbali, iwe ni yake binafsi au ya kisiasa. Alikuja akashiriki kwenye kampeni za uchaguzi na sehemu zote alizopita alikuwa akiongea lugha ya kistaarabu. Ukilinganisha lugha ya Tundu Lissu na lugha iliyokuwa inatumiwa na Magufuli, mgombea wa CCM, utaweza kutoa alama 100 kwa Tundu Lissu katika ustaarabu, ila hali Magufuli anaweza kuwa kupata pengine labda asilimia 30 tu, kwa sababu lugha yake ilikuwa ya vitisho, ubabe na lugha za udhalilishaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Lissu alitumia ustaarabu mkubwa sana. Kadhalika Bwana Mnyika alivyokuja kuongea kuhusu hilo sakata, pia naye hakutumia jazba, hakutumia matusi, aliongea kistaarabu. Kadhalika mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Mbowe, huyu ni mwanadiplomasia mzoefu. Mara nyingi Mbowe anajenga hoja zake kistaarabu, hata pale, maana kuna kipindi hata si wengine walikuwa wanasema "Dai bwana, na nyinyi upole umezidi." Lakini upole unasaidia kwa sababu Hoja inafika vizuri zaidi endapo yule msemaji atakuwa yuko composed na anatumia lugha ya kistaarabu. Kwa hiyo tamko la Mbowe pia lilikuwa licha na ilikuwa ni rahisi ukiangalia katika ile video kwamba ameumia kutokana na vitendo vilivyofanywa na wabunge, lakini alitoa maelezo pasipo kutumia matusi. Kadhalika pia katika hiyo press conference ya jana, Halima Mdee licha ya kutumia lugha pengine ya kimtaani, hakutumia matusi yote, hakutumia matusi. Press conference ilikuwa ya kistaarabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho nadhani kitu ambacho ni cha muhimu cha kuzingatia, kwa sababu kuna hatari ya huu mjadala, kwa sababu huu ni mjadala, ni swala ambalo ni la interest kwa watu wengi, sio tu wanachadema lakini pia na Watanzania wengine. Sasa mjadala huu unaweza ukaporwa kuwa ligi ya matusi. Kuna watu ni maarufu kwa ajili ya matusi. Sasa hakuna mtu anayezuiwa kujadili kwa sababu ni nchi huru, ndio demokrasia, lakini matusi sio demokrasia, ni uhuni. Sasa usitokee mjadala huu ambao ni wa muhimu ukaporwa na kuwa na pia utawanufaisha CCM kusema unaona, angalia hawa watu, kwa sababu hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, chama cha demokrasia. Demokrasia ni pamoja na kuvumilia maamuzi usiyoyapenda. Kuvumilia kwa maana sio kwamba uyakubali, lakini unaweza kuyakataa kwa hoja au ukayapuuza. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuwaongelea kina Halima Mdee katika namna ile ile ambayo Tundu Lissu anamuongelea Magufuli, anaongea kwa hoja, huwezi kumsikia akitukana. Katika namna ile ile ambayo pengine Mbowe au pengine Mnyika wanavyoongea, wanaongea kistaarabu. Hata hao wanaoitwa wasaliti kama huyo Halima Mdee katika maongezi ameongea kistaarabu. Sasa inashindikana vipi kwa watu wengine kuongea? Jana kuna baadhi ya watu wanaweka picha, sijui Halima Mdee alikuwa anatoka jasho kwenye kwapa. Kwani huu ni ubinadamu? Yaani kweli iko that low, watu wanaweza kujadili kikwapa badala ya kujadili hoja zilizozungumzwa. Je, kuna hoja za, kwa sababu kuna hoja za msingi ambazo zimeibuliwa katika ile press conference ya jana kwamba mwaka 2010 Chadema walikataa matokeo ya uchaguzi, lakini bado walipeleka wabunge bungeni. Mwaka 2015 walifanya hivyo hivyo pia, walikataa matokeo ya uchaguzi lakini wakapeleka wabunge bungeni. Sasa iweje mwaka huu 2020 ilisitokee hivyo? Na hawa kina Halima Mdee wanajaribu kujenga hoja kwamba oh, ni kwa ajili ya mfumo dume, kwa sababu safari hii ni sisi tu wanawake na vitu fulani. Lakini hoja ambayo inaweza kupingana na hicho wanachodai, sio mfumo dume na nini, ni kweli kwamba mazingira ya 2010 na 2015 yalikuwa tofauti. Kadhalika ni kwamba kulikuwa na mwafaka 2010 ulifikiwa mwafaka ndani ya Chadema kwamba tushiriki kwenye vikao vya bunge, kama ambavyo wakati mwingine ilikuwa inaamuliwa wakiwa bungeni kutoshiriki, labda kujitoa na vitu kama hivyo. Na mwaka 2015 naamini ilikuwa ni hivyo kwamba kulikuwa na mwafaka ndani ya chama kwamba tufanye hiki tufanye kile. Lakini hii 2020 ni kama kundi fulani tu limekurupuka na inaonekana kwamba kuna mkono wa CCM, na ukitaka ushahidi kwamba kuna mkono wa CCM ni yule mtu mfupi Ndugai leo kugeuka kuwa mtetezi wa wanachadema. Ndugai huyu alikuwa anawatimua kina Halima Mdee, huyu alikuwa anawatimua kina Matiko, leo hii aseme sijui Chadema kuna mfumo dume, sijui kuna chama chenye mfumo dume kama CCM. Huyo mwenyekiti wake, huyo mgombea wake, rais na mwenyekiti anavyowadhalilisha wanawake hadharani, leo wanajeuri gani hawa ya kusema vitu? Lakini ndio hivyo ninachosema, kama huyu Ndugai mtu mfupi anaongea vitu vya kipuuzi, basi inatarajiwa hao wanachadema wastaarabu wasiwe kama yeye. Sasa kuna tofauti gani kati ya Musiba yule msema ovyo wa Magufuli na hao wanaoindikiza labda kuingiza hoja za matusi? Huu mjadala unaweza kufanyika pasipo kutumia matusi. Kingine katika kuelekea kuhitimisha makala hii, kwa sababu ni fupi, ni kwamba kilichotokea jana kinaufanya mchezo huu kama ni soka vile, soka mchezo dakika 90 umepigwa, dakika 90 za mwanzo zimekwisha. Kilichofanyika dakika 20, dakika 30 nyingine zimeongezwa na matokeo ni sare. Na kwa maana yake ni kwamba mchezo huu unatakiwa tena uendelee licha ya zile dakika 90, au tuseme kwamba mchezo ni dakika 90 lakini unaongezwa tena dakika 30. Kwa maana gani? Matarajio kwamba jana wangesema wakina Halima Mdee kwamba sisi tunajua, sisi tunapinga, maamuzi yaliyotolewa ni tumeonewa na hiki na kile, ingetengeneza mazingira yangekuwa rahisi kwamba hao wamefukuzwa, kwa hiyo walikuwa na kila sababu. Lakini lugha waliotumia jana ni kama ya kutaka kutafuta mwafaka, sawa, sio ya kuomba msamaha as such, kwa sababu sikusikia samahani, na wanasisitiza kwamba wao wamepatikana kihalali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani mkakati wao sio ufumbuzi upatikane kesho au kesho kutwa. Mkakati wao ni kama swala hili liendelee kwa muda mrefu, na hii ndio mimi natarajia itakuwa hivi kwamba wao wametaka baraza kuu likae kujadili swala lao. Huenda baraza kuu Chadema wakaafiki kwamba baraza kuu likae lijadili swala hili. Sasa baraza kuu litakapojadili, moja ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuhusu hili baraza kuu ni jinsi ambavyo hawa wanachadema wenye kesi watakavyo behave. Kwa sababu gani? Baadhi ya wajumbe wa baraza kuu la Chadema hususan wanawake wanaweza kukerwa kuona wanawake wenzao wanadhalilishwa, wanatukanwa, wanafanyiwa vitu visivyofaa mtandaoni. Wanaweza ku overlook usaliti wao na wakasaidi nao kwa sababu victimization, unaelewa? Kwa namna fulani mnalazimisha kutengeneza wahanga. Yani hawa waliofanya makosa badala ya kuonekana wakosaji wanaweza kuja kuonekana wahanga. Kwa hiyo haya matusi yanaweza kuwa labda ni swala mtu binafsi kuongea kistaarabu, kutumia matusi. Wengine hatujuagi kutukana, tunajua kuongea hoja, lakini wengine hawajui kutumia hoja, wanajua kutumia matusi, ili matusi yale ni kama mbadala wa hoja. Hilo ni swala la mtu binafsi, lakini lina implication yake katika swala hili kwamba inawezekana watu wastaarabu, na mimi nimefanya kuongea na watu wawili watatu, wakina dada wawili watatu, kuwasikiliza, wengi wanasema kwamba hawa wanawake ni wasaliti, lakini lugha inayotumia dhidi yao sio sahihi, kwa sababu kuna kuwavua nguo hadharani, sio kusema hiki kusema kile, sio kitu mwafaka. Kwa hiyo baraza kuu linaweza likatoa matokeo tofauti na yanavyotarajiwa, kwa sababu huenda baadhi ya kina mama wakaguswa kwamba hawa wanadhalilishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha msingi kama hoja ya usaliti ikaongewa kistaarabu, ili isiwatengenezee hawa wasaliti uhalali, na swala hilo pengine likapatiwa ufumbuzi pasipo haja ya kuendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba swala hili linatarajiwa kwenda katika hilo baraza kuu, na kitakachofanyika katika baraza kuu kitategemea jinsi wanachadema, ustaarabu wa wanachadema katika kuliongelea swala hili, ili wale wakosaji wasije wakaonekana wahanga, wasionekane victims. Hilo moja. La pili, endapo maamuzi katika baraza kuu yatakuwa ni kuthibitisha kile kilichofanywa na kamati kuu, ambayo nadhani hasa ndio itakavyokuwa, kwa sababu itakuwa labda ni kitu cha ajabu baraza kuu lichukue maamuzi tofauti na yale yaliyochukuliwa na kamati kuu. Kwa sababu baadhi ya wajumbe wa baraza kuu, takriban wajumbe wote wa kamati kuu pia wanashiriki baraza kuu. Sielewi vizuri katiba ya Chadema, lakini nadhani iko roughly kitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pengine zaidi ya 80% maamuzi ya baraza kuu yakawa yakasisitiza tu haya yaliyofanywa. Kwa hiyo katika hapo matokeo yatakuwa yako tofauti, kwa sababu maana yake Chadema watakuwa na upper edge, right? Kwa maana ya kwamba wamechukua hatua ya kwanza ya kuwatimua, na sio tu kuwatimua, waliwaita kuwahoji na hawa wakajitetea kwamba hawakuja kwa sababu walitishiwa na nini. Unaona sasa hapo visingizio vinaweza kuwa ni visingizio visivyokuwa na msingi kwamba wao tuliogopa ku attend kwenye kile kikao kwa sababu kuna watu walikuwa wanatumia lugha sio za kistaarabu. Na kweli hata wewe ungekuwa unaitwa kwenye kikao wakati kuna mtu anakutukana, probably usingekwenda kwenye kikao hicho. Kwa hiyo inawezekana ni excuse tu wameitumia, lakini ina mantiki kutokana na mazingira. Kwa hiyo haya matusi japo yanaweza kuwafurahisha watu, lakini yanaweza kuwa na athari katika mwendelezo wa swala hili ambalo linatakiwa kufikia kikomo mapema kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo baada ya baraza kuu kuamua kuwa maamuzi ya kamati kuu ni sahihi na hawa watimuliwe, nadhani wakina Halima Mdee watakachofanya sasa ni kukimbilia mahakamani. Sasa huko mahakamani kitakachofanyika ni kuiendeleza hii kesi kwa muda mrefu, kwa sababu hawataondolewa ubunge, kwa sababu tayari serikali imeshaonyesha, bunge limeshaongea, tume ya uchaguzi ishaongea na kitengo kitakuwa kinafanya kazi. Swala ni lile nililoongea katika makala iliyopita. Huu ni mchezo ambao umetengenezwa na serikali na tayari wanajua watafanya swala hili namna gani, kwa sababu moja ya vitu ambavyo watu wanasahau ni kwamba Magufuli ni mvunja katiba mzoefu. Ashavunja katiba huko nyuma na huko mbele atakuja kuivunja tena, na kila mara ataendelea kuivunja. Kwa hiyo hata katika swala hili katiba itavunjwa, hawa wataendelea kuwa wabunge kwa nguvu, na hicho kitakuwa ni kipimo muhimu sana katika jinsi gani Chadema au upinzani kwa ujumla unavyoweza kukabiliana na uhuni huu wa uendeshaji. Nchi haistahili kuendeshwa kihuni. Sawa. Kwa hiyo hicho kitakuwa ni kipimo. Kwa hiyo wakati watu wanatukana wanafanya hivyo, wajue kwamba kuna changamoto kubwa huko mbele. What if baraza likaridhia maamuzi ya kamati kuu kwamba hawa wamefukuzwa, alafu hawa wakaenda mahakamani, mahakama ikafanya uhuni, kwa sababu mahakama nayo siku hizi inaendeshwa kiuhuni namna fulani. Watu wanakaa kina Tito Magoti mpaka leo wako ndani, hawajafunguliwa mashtaka wala nini, lakini bado wako ndani muda wote. Na hii ni mahakama ambayo inatakiwa itoe haki. Kama wanaweza kuwafanyia vile wale vijana iliyofanywa kina Eric Kabendera, inashindwa nini kutoa favor kwa hawa wakina Halima Mdee? Kwa hiyo mahakamani sio sehemu ya kuaminika sana. Sasa hawa wanaweza kuendelea kubaki wabunge kama kwa kutumia huo mgongo wa serikali kuwabeba. Kwa hiyo hii katika mazingira kama haya ni muhimu pia Chadema kuangalia huko mbele. Je, kuwa na plan B kwamba okay, hawa wanataka kutumia option hii kusema, maana hii sasa ni kung'ang'aniza, kwa sababu ndio maana jana walikuwa wanasema kwamba oh, sisi ni bado wanachama wa Chadema, kwa maana kwamba wakienda mahakamani watazuia lile, litatolewa zuio kwamba hawa hawakufukuzwa kihalali, na kwa sababu hawakufukuzwa kihalali, basi lile tamko la kwamba wao ni wabunge wa kuteuliwa litaendelea kusimama. Kwa hiyo mtakuwa na wawakilishi ambao sio wenu, sio watu wenu, ni watu ambao hamstahili, yani watu adui yako anakuwa mwakilishi wako. Kwa hiyo Chadema itaonekana imezalisha wabunge 19 ambao wabunge hao walishafukuzwa wanachama, sio tu walishafukuzwa wanachama, lakini wamekaidi maamuzi ya chama. Kwa hiyo nadhani hali itakuwa. Kwa hiyo hapo, ili kukabiliana na hali hiyo, nadhani itakuwa ni muhimu kwa Chadema kuangalia, je, ikiwa hivyo nini kifanyike? Tarudi yale yale ya Novemba 2. Kwa sababu kwa upande mmoja kuna swala la ruzuku. Hilo swala la ruzuku linataka jitihada za wanachama kukichangia chama, lakini pia chama kinatakiwa kutengeneza mfumo wa jinsi gani watu wanaweza kuchangia. Nadhani hivi vyama vya upinzani vina watu wengi wanaovipenda huku kwetu, huku ughaibuni. Lakini vyama hivi vimekuwa na uzembe fulani, yani havijihangaishi ku reach out, kufanya fundraising na vitu kama hivyo ambavyo vingeweza kuvisaidia. Lakini kwa sasa ili vyama hivyo visalimike, inabidi vifanye jitihada kupata pesa, kwa sababu ruzuku ndo hiyo inakauka. Lakini serikali hii kwa kuwa inataka kufanya mambo yake ya kihuni, inaweza kutoa ruzuku kwa kupitia hao wabunge 19, na hiyo ruzuku inaweza kuzua mfarakano, kwa sababu fedha hutenganisha watu. Inaweza ikamwagwa ruzuku kwenye akaunti ya Chadema. Hapo wapo wanaosema oh, sisi hatutaki. Je, ruzuku hiyo itarudishwa serikalini? Hicho kitakuwa ni. Na kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa kufikiriwa, lakini naamini kwamba watu kama kina Mbowe mpaka sasa hivi tayari wanajua kama ikitokea A watafanya B, au ikitokea C itakuwa D na vitu kama hivyo. Basi mie naomba nisiendelee sana kwa sababu uchambuzi huu ulipaswa kuwa mfupi wa dakika 10, lakini imefika dakika 17 na kwenda 18. Natumaini nimeeleweka na natumaini kuwa rai yangu ya kuhusu matusi itasikilizwa. Tunaweza tukajadiliana pasipo kutukanana, kutumia matusi ya kufanya hoja ikasikika sana, lakini pia tutambue kuwa hasa kwa dada zangu ambao wanaona haya matusi na kuchekelea na kufurahia, kesho nao wanaweza kuwa katika situation hii. Tunajua yaliyotokea kwa musiba huko nyuma, watu fulani walifanyiwa hivi, watu wakawa wanacheka, kesho watu wale wale walikuwa wanacheka na mwenzio akinyolewa, mwenzio akinyolewa eti ya maji, kwa maana kwamba kikitokea kwa fulani kesho kinaweza kikatokea kwako. Basi mimi nihitimishe kwa kusema kwa nitaendelea kuwaletea chambuzi mbalimbali kama hizi zinazoendelea, na kama huja subscribe kwenye channel hii basi fanya sasa, ili kila taarifa mpya itakapokuwa inawekwa kwenye channel hii upewe taarifa, yani kuna notification inakufikia kwamba kuna taarifa mpya imefika. Niwatakie siku njema, niwatakie Desemba njema na shughuli njema. Asanteni na kwaherini.